Ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nimeandika nukuu hapa ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baadhi yake zinazungumzia kuhusiana na hukumu ya HIRIZI. Kwa kifupi, hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinakataa kutumia HIRIZI. Linaweza kuja swali hapa la msingi. Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha kutumia mitishamba na kutumia dawa za kawaida za kisayansi. Kwa nini ameharamisha HIRIZI na amehalalisha dawa? Kwani kuna tofauti gani kati ya HIRIZI na dawa? Kwa sababu mtu anaweza kuwa anategemea kwamba HIRIZI ni sababu ya kumponya kama ambavyo anategemea kwamba dawa ni sababu ya kumponya. Kwa nini hii inafaa na kwa nini hii haifai? Kabla hatujajibu hiyo, na tusome kwanza hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama ambazo zinazungumzia haya masala, alafu ndio tutoe maelezo ya maswali haya ambayo tumeyasema. Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, man allaqa tamimatan fala atamma Allahu lah, yeyote ambaye amening'iniza HIRIZI kwenye shingo yake, kwa mtoto wake, kwenye gari lake, kwenye nyumba yake, Allah asimtimizie jambo lake. Kwa hivyo huyu ananing'iniza HIRIZI, anataka manufaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba asipate hayo manufaa. Hadithi ni sahihi. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man allaqa tamimatan faqad ashraka, ambaye amening'iniza HIRIZI hakika amefanya shirki. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ta'allaqa shay'an wukila ilaihi, ambaye moyo wake umefungamana na jambo akalitegemea, akaacha kumtegemea Mwenyezi Mungu Jalla waala, Allah humwegemeza kwenye hilo jambo, Allah humtupa mkono akamwambia haya, wewe na jambo lako. Nimeona hapa kadhalika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo imepokelewa na al-Imamu Ahmad bin Hanbal, ni imamu wa watatu wa nne huyu, na ni katika al-muhaddithina, kutoka kwa Zainab imraatu ibni Mas'ud, kutoka kwa Zainabu mwanamke ama mke wa Ibn Mas'ud, yani Abdullah ibn Mas'ud, kigogo huyu msomi katika masahaba. Qalat, mwenyewe anasimulia kisa kinachomhusu yeye huyu Zainab kwamba Abdullah ibn Mas'ud aliona katika shingo yake, aliona kamba kama uzi hivi, khaitan. Faqala Mtume nini, Ibn Mas'ud akasema, ma hadha alkhait, huu ni uzi gani? Qalat khaitun ruqya li fihi, huu ni uzi ambao nimefanyiwa zinguo kwenye uzi huu, zinguo yani la kujikinga au kuepusha shari ama kuondosha ugonjwa. Faqala Ibn Mas'udi, kwanza faqata'ahu, akaukata mwenyewe anasimulia, akaukata ule uzi. Thumma qala, kisha akasema, inna ala Abdallah, hakika familia ya Abdallah, yani Abdallah ibn Mas'udi, la aghniyau ani shirki, kwa hakika wallahi hawana haja na shirki. Angalia kaita aghniyau ani shirki, hawana haja na shirki. Kwa nini aite shirki? Na naendelea kujenga swali, kwa nini aite ni shirki? Ibn Mas'udi aite jambo hili ni shirki, na asiite kutumia dawa ni shirki. Kuna tofauti gani? Inshallah kuna tofauti. Mimi nitajaribu kutoa maelezo kwa kadiri ambavyo nitaweza. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akaendeleza akasema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama akisema, inna ruqa, hakika mazinguo, taban haya mazinguo yasiyokuwa ya kisharia, Watamaim, na HIRIZI, watamaim, na HIRIZI zote, watiwala. Atiwala ni Kiswahili wanasema DAWA, mimi naita ni uchawi wa kuleta mapenzi, kuwafanya watu wapendane ama wachukie. Mtu anaweza kutaka nini, nia yake njema, wanandoa wawe pamoja, lakini akafanya tiwala, akafanya uganga wa tiwala. Au anataka watu watengane, akafanya atiwala. Shirkun ni shirki. Inna ruqa, hakika mazinguo yasiyokuwa ya kisheria, watamaim, na HIRIZI, watiwala, na uganga wa kuleta mapenzi au kuvuta wateja, shirkun ni shirki. Inama kana yakfiki, akamwambia mkewe, si vinginevyo ilikuwa inakutosha, antakuli, useme. Kwa nini hayo maneno? Tunaendelea kujenga swali, yawe ni si shirki, lakini kuvaa HIRIZI ikawa ni shirki. Akamwambia ilikuwa useme kama qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia hili neno kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naye aliugua, lakini hakuvaa HIRIZI. Alisema maneno, aliomba dua, akasema idhhibil ba'sa au adhhibil ba'sa, ondosha ubaya, yani maradhi. Rabban nasi, ewe Bwana wa watu, ishfi anta shafi, niponye, hakika wewe ni mponyaji. La shifaa illa shifauka, hakuna ponyo isipokuwa ponyo lako, isipokuwa ponyo lako. Shifaan la yughadiru saqaman, niponye ponyo ambalo halibakishi maradhi yoyote. Kwa hakika hadithi hii imebeba mambo makubwa, na mimi nimeinakili katika hiki kikaratasi. Imebeba mambo makubwa, ninahofia kama nitakuwa fasaha katika kuitendea haki. Muda ni mdogo, lakini acha niseme kwa kifupi. Tuanzie kwenye ile nukta, kuna tofauti gani? Kwa mfano kwenye ile tofauti ambayo nimeiuliza, au tofauti kati ya DAWA na HIRIZI. Tofauti ya kwanza ni kuwa sheria imeruhusu DAWA, kutumia DAWA imeruhusu, na ikafanya kwamba hiyo ni sababu ya kisayansi ya kuponya maradhi, na sheria haikuruhusu HIRIZI. Kwa hivyo DAWA imeruhusiwa, HIRIZI haikuruhusiwa. Tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili, DAWA ni ponyo kisayansi, yani kwa uthibitisho wa sayansi, hata wanawachuoni, yani ulama wa matibabu, yani madaktari, wanaweza wakakutiririsha fomula na kanuni za hii DAWA vile inavyopambana na maradhi. Na kwa kuwa ni DAWA ya kisayansi, Allah ameifanya hii DAWA ni sababu. Allah ndiye anayeleta ponyo, lakini amefanya hii ni sababu ya kuponya, yani DAWA, na hakufanya ni sababu. Hakufanya ni sababu HIRIZI. Tofauti ya tatu ni kwamba hili ni ponyo la kisayansi na hili ni ponyo la kiimani. Yani HIRIZI si DAWA kisayansi wala si kinga kisayansi. Tunasema ni kinga kiimani. Kwa hivyo unapozungumzia kiimani, sisi ni Waislamu na ni waumini tuna imani ya Kiislamu. Hatupati katika imani yetu ya Kiislamu kwamba hii ni sababu katika sababu za kuponya. Na unapozungumzia nini tofauti na ni jambo la kisayansi na jambo la kiimani, ni kwamba jambo la kisayansi unaliona kivifaa au kitaaluma au kilogic utendaji wake, na jambo la kiimani ni unaamini tu kitu cha ghaibu ambacho hukioni. Na kanuni inasema kwamba sisi hatuthibitishi ghaibu isipokuwa kwa taarifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Waala, yani wahai. Kwa sababu gani? Kwa sababu nani anayejua ghaibu si Allah peke yake. Kwa hivyo taarifa yoyote ya ghaibu haichukuliwi kutoka kwa yeyote isipokuwa kwa yule ambaye tafarradha bil ghaibi, amepekeka kwa jambo la ghaibu. Unaona, yani tofauti hizi ziko wazi sana, yani kati ya HIRIZI Na dawa. Na unaona hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amezungumza kwa makemeo makali kabisa juu ya masala ya hirizi. Je, ikiwa mtu ataandika kama inavyosemwa na baadhi ya mashehe, ataandika yani dua, ataandika Qur'ani alafu akaivaa, fatwa ya wanachuoni inasemaje? Wanasema atakuwa amefanya shirki ndogo kwa kuvaa ile hirizi ambayo ina sababu katika sababu za kisheria. Yani dua ama Qur'ani ni sababu za kisheria, lakini hapa sababu imetumiwa vibaya. Kwa hivyo mtu akitegemea sababu ambayo ni sababu kisheria, kosa lake litamuingiza katika bid'a, amefanya jambo kinyume na utaratibu wa dini, kwa sababu bid'a ni kufanya jambo kinyume nje ya utaratibu wa dini, ukiitakidi kuwa ni dini. Kwa hivyo atakuwa amefanya bid'a na atakuwa amefanya shiriki ndogo. Nani ulama wameilevel katika hiyo nani level. Na ikiwa ataitakidi hiyo sababu kwamba yenyewe ndiyo kwa uwezo wake inamponya, atakuwa amefanya shiriki kubwa. Tujibu swali la mwisho, tofauti kati ya dua inayoandikwa, yani dua, kwa mfano hii dua adhhibi alba'sa washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Tofauti ya dua hii kuisoma tunasema haifai, na ikiandikwa mtu avae tunasema haifai. Tofauti yake ni nini? Kwa kuwa ukiisoma umefuata utaratibu wa sheria, usipoisoma ukaandika yani utaratibu wa sheria wewe umeupindua. Hiyo ni sababu. Sababu nyingine ni kuwa, ama tofauti nyingine ni kwamba, angalia, ukiyasoma maneno haya unamuomba Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa hivyo ni ngumu hapa kuingia kwamba wewe unayategemea hayo maneno, kwa sababu wewe unamsemesha Mwenyezi Mungu, niponye ya Allah. Ama ukitengeneza kitu ukajifunga nacho, akili yako itakuwa inakwambia hiki kinanisaidia, hiki kinanisaidia. Akili yako, moyo wako unaona. Kwa hivyo katika dua moyo una mili moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Hiyo dua ukiandika, nafsi inaanza kumili kwenye kile kilichoandikwa kwenye karatasi, kikakunjwa, kikatengenezwa, alafu mtu akakivaa, kikafungwa kwenye karatasi akakivaa. Sasa mushkeli mwingine tena hapa, huyu mtu lazima aingie khala, na khala ndio kuna uchawi na mashetani. Sasa ataingia nacho, akiingia nacho amekhalifiana na sheria. Ndio maana ukikhalifu sheria utakuta mbele unagonga mwamba. Atakuwa amekhalifiana na sheria. Akikitupa nje tunamwambia wakati huu sasa kitu gani kinakulinda? Manake mlinzi wako umemwacha nje. Na utaona tunavyosema mtu akitengeneza hirizi atafungamana nayo, kwa sababu utaona ukikiacha unahisi kama niko kwenye hatari kwa sababu nimekiacha kile kitu changu. Ukienda kukichukua unasema alhamdulillah, nimechukua nani hirizi yangu na kinga yangu. Ni tofauti na dua, matumaini yako yanaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala kulli hali, Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiye aliyetufundisha Qur'ani, ndiye aliyetufundisha adhkari, ndiye aliyetufundisha dua. Akatufundisha kuzitumia hizi zote kwa kuzisoma, na wala hakutufundisha kuziandika na kuning'iniza. Ajabu mashehe wengine wanapojitokeza hadharani waziwazi, badala ya kuwaita watu katika kumtegemea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kutumia dua, wao wanawaita watu kwenye kutumia hirizi. Wanasema sisi tunaandika Qur'an, sisi tunaandika adhkari. Unaandika Qur'an na unaandika adhkari, huoni kwamba unafungua mlango? Tutajuaje sasa hirizi? Maana sheria imekataza hirizi na imetuambia tupige vita. Tutajuaje kwamba sasa hii imeandikwa Qur'ani na hii imeandikwa? Kwa hivyo ulama wanasema hiyo itakuwa ni dhari'atun ila shirki. Ndio maana tunasema ukilisema jambo kimakosa, yale makosa yataendelea kuzaa makosa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla waala kwa haya maneno machache yanayotoka katika kinywa cha mja wenu ambaye sio fasaha sana, lakini najitahidi tu kwa kadiri ninavyoweza kuelewesha kile kidogo ambacho ninajua. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.